Majina ni Eyawa, na niliona Kasongo jana ni usia saa 1 alisema ati wauzaji bangi wanyongwe. Kasongo alisema wenye wanauza madawa za kulevya wanyongwe. So Kasongo, unajua kwa hiyo serikali yako kuna muuzaji bangi hapo ndani. Nataka before uanze na huo kiongozi kutoka ODM kutoka Pwani, nataka yeye anyongwe wa kwanza. Juu umesema wenye wanauza bangi wanyongwe, huo kiongozi kutoka Pwani, huo kiongozi kutoka ODM anyongwe kwanza, ndo tuone kama uko serious, kwa sababu huwezi kemea kwa jirani na wewe kwako ni kubaya. Huwezi peleka mdomo yako refu kwa wengine na wewe kwako hujatengeneza. Unatengeneza kwako kwanza, ndo unapeleka kierere kwa wengine. Huwezi somesha watoto wa ndugu wako na wako umewaacha. Hiyo inamaanisha wewe kama mzazi, sijui ni useme urogi ama ni akili ifanyi kazi. So Kasongo, huo CS kutoka Pwani, huo member wa ODM, yeye ndo king of bangi, nenda amesimamia bangi hapa Kenya. Deals zote za cocaine za madrugs hapa Kenya, yeye ndo anapiganga hizo, anapiga hizo biashara. Unapata bangi cocaine inatolewa Kenya inapelekwa kwa nchi za ng'ambo, na zinatolewa kwa nchi za ng'ambo zinaletwa Kenya. So unapata unaweza ona ndege inapepea juu, ukidhani hiyo ndege imebeba watu, kumbe ndege imebeba bangi na cocaine. Ndege imebeba tu drugs. Na ukiangalia drugs imefanya maneno mbaya mbaya hapa Kenya. Imefanya watoto wakaacha shule, wazazi wa focus na ndoa. Unapata kama ni mwanaume amevuta bangi mpaka kazi ya kitanda imemshinda. Unapata bibi anaenda anatafuta kijana, anaenda anatafuta benten, analala naye kwa sababu bwana yake amekuwa akitumia bangi. Na ndio kwa maana unaona hadi nimekumbuka kitu. Si umeona hadi hapa juzi mabu blue pills zimetokea, wanaume wawasimamishi wanatumia blue pills. Hiyo inaonyesha venye drugs imefanya maneno mbaya hapa Kenya. Na huo memba wa ODM unapaswa ushikwe na uwekwe ndani. Hiyo bangi bado imefanya watoto wameacha shule. Mtoto anaenda kwa klasi, mtoto ni ng'ombe. Mwalimu anamuuliza swali, mtoto ako tu eh, eh. Mtoto amezubadi ajui mwalimu anamwambia nini. So unapata hadi mtoto akiwa kwa class, mwalimu ni mwanaume, lakini yeye juu alivuta bangi before ingie kwa class, anaona kama mwalimu ni mwanamke na mwalimu ni mwanaume ukiangalia. So unaona mahali drugs imetupeleka hii Kenya. Mimi kama yawa na sisi kama wananchi hatujafurahia. Kasongo, nyonga huo jamaa. Kama wewe ni mwanaume umnyonge, kama wewe ni mwanaume umuimpeach, kama wewe ni mwanaume umsushe cheo. Kiongozi anaonyesha na mfano. Hauwezi sema wenye wanauza bangi wanyongwe na we mwenyewe mkubwa wa bangi ako hapo kando yako.
Kabisa.
So sijui ni deal gani mnafanya hapo. Endeni muanze na huo jamaa ndio muanze kumalizana na maneno ya bangi hapa Kenya. Lakini for the first time naenda kuagree na Kasongo. Lakini usinyonge ama jamaa kama hujanyonga huyo bangi man kwanza. Endi uanze na huo jamaa. Na maneno ya kudeal na bangi ni kazi ya mapolisi. Which means hii Kenya tu polisi wengi ni makondoo na wajui kazi yao. Kazi yao ni kungoja wakushike bure kama una makosa. Maneno ya kudeal na mabangi pale kijijini ama hapa Kenya si ni kazi ya polisi ama chief? Kama ni ushago, chief ana report hao watoto wanatumia drugs hawaendi shule. Polisi pia wanapaswa kudeal na maneno ya bangi, which means polisi wengi ni kondoo hapa Kenya. Na sijui recruitment mko mnafanya nini? Kasongo, nyonga huo mkubwa wa bangi, la sivyo Wakenya watanyongwa, lakini bangi ishe Kenya. Ukishikwa na bangi usiseme yeye hawa alisema msinyongwe. Kwa majina ni yeye hawa.